Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support as usual. Thank you so much and may God bless you. So let's get into the video. There is this story between Oga Obinna and the ex baby mama and the new baby mama. So before I elaborate more on that, let's go back to kuna interview Oga Obinna alifanya previously. Then there is something he quoted kwa hiyo interview. Aliuliziwa maswali mpaka personal questions, then Oga Obinna akajibu. And in his statement aliweza kusema he loves Kamba babes. Akasema anapenda wanawake wa Kamba. And nimekuwa nikifikiria the reason as to why Mama Lola ameleta hizo dramas. Labda alidhania after hiyo interview, unajua lazima ex wako lazima anakufuatilianga tu chini ya maji aone unaendeleaje, vitu kama hizo. So me I think ni kama alikuwa tu anafuatilia hizo. By the way, Oga Obinna amefanya fanya interviews hapo nyuma nyuma, amefanya fanya like zikifuatana tu kwa watu different. Yeah, so yeye akasema the love he has for Kamba ladies is inseparable. So I was like, alimaanisha nini? Then unajua Mama Lola pia ametoka hiyo side. So I think ndio Mama Lola aliamua kuleta tu dramas. Akiimagine bado kuna nini, the new baby mama in the house. I think huyo new baby mama maybe ametoka Ukambani, I don't know. But according to venye nimeinvestigate, I think ametoka hiyo side. So hii story ya kuintroduce huyu baby mama to public na mtoto ndio chanzo cha hii vita yote unaona imeanza saa hii. Ndio unaona Mama Lola anafanya vituko tu kwa mitandao. Yaani anataka hata yeye atambulike ana exist by fire by force. Badala tu mtu akuje kwa uzuri, akuje aseme hebu tuketi chini tuongee. Unaanza tu dramas zenye hata haziko. And if kuna watu tu wako behind yeye wanamtuma tu akuje aanze kulipua, ni shauri yenu, mtachoka. Mtafanya vituko zenu na zitatulia. You can't do this for the rest of the nini 2025. Mtafika tu mahali mchoke. We have a long way to go. So kama ni peace, mtafute peace na mwache hizi vituko madramas za kila saa mnaleta kwa mitandao, hata vitu hazifai kuletwa kwa mitandao. Sasa Oga Obinna hata akiintroduce nini new baby mama, kuna shida ipi? Kuna shida ipi? Mnashinda kuingililia huyu msichana na ni msichana amepata Oga Obinna kama ana bibi. Juu Oga Obinna angekuwa na wife, si angekuwa kwa nyumba? Huyu dem angemkubali eti akae kwa hiyo nyumba juu angejua that's wrong. But yeye hakupata mwanamke kwa hiyo nyumba, na labda wao behind the curtains wanajua what they discussed, ndio msichana akuje kuingia box. Aya, of course hata akiingia kuoleka, she knew very well Oga Obinna ako na watoto juu Oga Obinna afichi watoto wake, si mnaonanga kila mahali kwa mitandao, they are all over doing content. So hautaniambia huyo ni mgeni eti aliingia box kama ajui Oga Obinna ako na watoto na mababy mamas. Obvious alikuwa anajua vizuri sana. Kitambo kitambo aamue eti azalie Oga Obinna, alikuwa asha decide ye mwenyewe. So watu kuanza madramas ndio wa nini interrupt nini mind yake, mtapambana sana juu it's impossible. Kama mtu ashaamua kumove on, ashaamua kumove on. Kwani Oga Obinna ndiye atashinda ku waste time, eh? Atakuwa ki waste time akifanya nini? Hata yeye anataka kupendwa, anataka mtu akae karibu na yeye, si saa yote. Kwani nyinyi mnafurahia eti Oga Obinna akuwe na huyu mwanamke tena adrop, akuwe na mwingine adrop? Does it make sense, eh? Kwanza tunamwombea afunguke macho aende acleansiwe juu it's not normal, eh? It's not normal. Mtu kushinda ako na huyu amedrop, ako na huyu. Watu wanafurahi tu venye wanamuona akiwa single hivyo.
Bado miaka inasonga, hakuna eti miaka iko constant, eti imesimama tu mahali pamoja, hazeeki, anazeeka, watoto bado wana grow. So he has to decide for himself. Hafai hata kusikiza mtu yeyote kwa mitandao eti au wote wanaongea ongea huku kwote. Mnasema Obinna anatumia wanawake vibaya, anawatumia vibaya aje kama already amewaonyesha mwanamke mshaanza kumshautia huku kwote, mara ma ex nini baby mama hataki kumove on, ndio huyo ameshaanza kuingilia familia. Unaona? Mimi najuanga mtu akishaamua kumove on ana move on na anasahau ya kale. Unashinda kujikumbusha mambo ya imepita ya nini, si usahau na umove on. Hii story ya kushinda kuwa bitter ni kitu mbaya sana. Watu washa move on. Kama mlijaribu kuongea na ikakataa, ilikataa. Bora watoto wanatakiwa good care. Ni hivyo. Sio mambo mingi mnashindia hapa hapa na pale kila saa ni mastori hata haziko. Na bado nilisikia alisema na bado. Wewe leta dramas ni wewe unajiaibisha. Watu wengine hata hawako hiyo idhaa. Saa hii unaona Oga Obinna tu yeye ako shughuli zake. Kila mtu ako shughuli zake. Bibi yake ametulia, yeye ashazaa, mnataka aende wapi? Si hata yeye amezaa venye wengine waliamua kuzaa. Si ni hivyo? Ala, msijaribu kuletea mwanamke mwingine wakati ashaamua kusettle mapresha. Huyo ni demu mdogo na ni demu hana story na mtu. Hata mmemuona kwa kamera akishinda kuongea huyo msichana, si ametulia tu. Huyo demu ametulia. So mi sioni eti anafaa kuchokozwa na mtu yeyote. Hata yeye anajaribu nini bahati yake. Kama itaenda through akae. But sioni kama anafaa kutishiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo nyumba hakupata mwanamke. So she can stay there. She can stay there. So wadau, mi chenye naweza sema ni Oga Obinna saa hii amemature up. Ex baby mama ambaye ni Mama Lola juu ndiye ako na dramas. Hata yeye ni mtu amemature, mkimwangalia ni mwanamke mzima. Hizi vitu zenye anafanya kwa mitandao anafaa kuita Oga Obinna vizuri, waketi chini, wa discuss, wapate nini suluhisho. Suluhisho ndio ya maana sana, si hizi madrama huyu mwanamke analeta huku for sympathy na for bitterness. Waketi chini waongee kama watu wazima, na if wataweza involve nini wazazi waongee. Na of course venye wanashinda kushout, mafans wengine wasaidia huyo mwanamke wanashinda kushout, anafaa kukupea watoto sijui nini nini. Wale watoto sahi wanajua where they belong, they know who they are. So si watoto wadogo wenye ati baba ndiye amewakwamilia, no. Wataweza amua leo, wataweza amka waseme daddy tunataka kwenda kwa mama, na waende, hakutakuwa na excuse nini nini. But wao, mi naonanga hata wako safe wakiwa na babake, wanakuanga very okay with their father, juu kama wangekuwa sawa wangekuwa hata hawakai hapo. Haya, huyu mama ana complain hivyo, yeye aliwaacha akaenda, akasafiri akaenda kazi. Angekuwa anapenda the kids that much, hange travel. Haya, kama si hivyo ange travel na wao, but yeye alienda kivyake na akaachia Oga Obinna mzigo wa kuwalea. Sasa saa hii ndio anaona eti ako lonely, eti anataka watoto ama nini nini. Hao watoto ni watoto wakubwa. Lola saa hii aulizwe unataka kwenda kukaa na mama ama ukae na dad, ataamua. Ada the same, ni watu wazima. So msitumie watoto for excuse, na nyinyi ndio mnachokozana. Mi kenye naweza kuadvise, keti chini ujifikirie. Hizi vitu unaleta kwa mtandao haisolvingi cases za marriage. Instead they break more. Mitandao ubreak marriages kabisa. Mi sijaiona marriage inaletangwa kwa mtandao eti isolviwe. Mtu yeyote analetanga story ya marriage yake kwa mtandao, hivyo ndo anatafutanga venye hiyo familia itaisha kabisa. Hakuna kitu inasolviwanga. Juu pitia hizo comment section, hiyo comment section ya huyo mwanamke kwa hiyo post. Ana misleadiwa na watu wanamuongezea maneno aendelee kuchukia Oga Obinna.
Na wao wako na madads wa watoto wao ni madeadbeat nini dads. Heri huyu yeye watoto wake wanatekiwa good care. Mpaka wameajiriwa mfanyikazi, wanalindwa vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanaenda shule vizuri. Eh? Wakitaka kupelekwa vacation wanapelekwa, wanatreatiwa vizuri. Halafu wengine hapo unapata wako na advice na mtu ameacha mtoto nyumbani hata na hatumi hata shilingi. Nyinyi, hebu achaneni na boma za wenyewe, shughulikeni na boma zenu. Mnaharibia Oga Obinna nini jina yake all over, mkiongea vitu hata haziko. Mmeshindwa kusolve ya kwenu, ya Oga Obinna ndio mtawezana. Hebu achaneni na boma ya Oga Obinna. Na kama yeye alidecide peace yake ni kupata mwanamke mwingine, ni sawa. Kama huyo ndiye alidecide akae na yeye, well and good. Haya, wote akiwaleta pamoja waketi wa agree wanaweza ishi, well and good, hatukatai, wanaweza ishi. Sasa surely siku moja mpate hao wanawake wote wana cooperate vizuri, kila mtu tu ako kwake na anawatunza, mtasema nini? Wenye wanashinda kurusha mawe, mkiambia huyu mwanamke kitu chochote, mjue huyu ni baba ya watoto wake na ni mtu ameikuwa lovers. So hizi vituko zenu mnamwandikia huko, mjue ni za bure tu. Hizo ni vituko, ni madramas tu mnamwandikia pale. Huyu ni mtu ameimwambia nakupenda. Ni mtu wamekaa pamoja kwa nyumba yao moja for longest period. Ni watu wamesomana. Anajua bwanake vizuri sana. Ama ex, kama naweza sema anajua ex wake vizuri, wote wanajuana vizuri. So sisi hata tukijudge ama tukitaka eti wategane kabisa, tutakuwa tuki waste time. Wao ndio final na ni wao wanafaa ku decide what they want and the way forward. Sisi tu ni macho tunawapa tu na tuki criticize in a good way, si eti in a bad way. Na wenye mnashinda kuja kwa comment section eti unauliza demu wa Facebook ni nini ni nini, mkome, mkome, mkome. Kama singekuwa napenda demu wa Facebook singempost. Nampost kwa sababu nampenda. Hata we kama unampenda, go post her. Kama singekuwa nampenda hata singempost mahali popote. Na nikimpost pia na mboost. At least mwenye amjui anaenda anamtafuta demu wa Facebook. Mkome na muache wivu. Enda create your own content. Ebu go and try content. Acha kukuja kuniuliza maswali ya demu wa Facebook anafanya nini hapo. Si hako kwangu. Ala. Watu mnakuanga na maubaya ya sijui. Sasa hiyo inakuwashia nini? Go try it. Ikikick kwako well and good. Hatuna shida na hiyo. Huyu demu wa Facebook mwenyewe anasema nini? Kama yeye haja complain, who are you to complain? Allah. Who are you to complain? Kindly, can you stop this? Eh? Can you stop this? Kama content haikufurahishi, skip and disappear. Skip and disappear, that's all. Tuache kubebana wana hapa. For my genuine supporters, thank you so much. May God bless you. For new subscribers, thank you, my darlings. May God bless you. For returning subscribers, thank you, my sweetheart. I thank you so much and may God bless you. Hit that notification bell for more content to come. Bye bye for now and be blessed.